Crazy Rocket now available on PMBet.
Na mtazamaji wa PMTV, tayari tumeshawasili hapa katika dimba la New Amaan Complex Zanzibar, na kama ambavyo unashuhudia mbele yako hapo ni nyota wa klabu ya Young Africans pamoja na nyota wa Singida Black Stars. Ni mazoezi ya mwisho kuelekea katika mchezo wao wa ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo wanawakutanisha vigogo wawili, mmoja kutokea kule Singida, lakini pia mwingine akitokea pale mitaa ya Twiga na Jangwani, kwa maana ya Young Africans mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara mara tatu mfululizo dhidi ya Singida Black Stars ambao kwa sasa ndio vinara katika msimamo wa ligi kuu. Lakini hapa namuona nyota wa Singida Black Stars Joseph Guede ambaye zamani alikuwa akiitumikia Young Africans akiwa ndani ya uzi wa rangi ya kijani na njano, lakini leo hapa imekuwa ni tofauti sana, yuko hapa kuitumikia Black Stars Singida. Kumbuka kwamba mchezo wa kesho unawakutanisha vigogo wawili nguli kwelikweli ndani ya ligi yetu ya Tanzania bara, ambapo mpaka sasa Young Africans ina clean sheet kwa maana ya kwamba haijaruhusu goli hata moja ndani ya mechi ambazo amezicheza.
Kutumika au atakuwa nje ya program hiyo.
Hivyo kwa upande wa Young Africans wana clean sheet, lakini kwa upande wa Singida Black Stars wao ni vinara wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Sisi tuna kibarua cha kila mechi tushinde. Hatuna kibarua cha mechi tusifungwe. Hatujafungwa goli, yes.
Nani kwenda kuachia alama tatu ama nani kwenda kuzidondosha alama tatu hapo kesho?
Watapima kesho na wao ubora wao uko wapi.
Mimi sijui mchezo utakuwaje na utakwenda kumalizika vipi.
Yaani ukweli yote ni kesho, watapima na wao ubora wao umefika wapi, wala hamna shaka.
Kumbuka kwamba Singida Black Stars wako nyota ambao walishawahi kukipiga ndani ya Young Africans akiwemo Joseph Guede, akiwemo
Iwapo kwa sababu ndani ya Singida kuna mchezaji ambaye alipita kwenye klabu ya Young Africans, Joseph Guede, pengine anawajua vizuri.
Wapo wengi ambao kwenye timu yetu, wapo wengi ambao pia wamepita kwa makolo, wapo wengi.
Zawadi Mauya, naye yuko ndani ya kikosi cha Black Stars akiwatumikia wana Singida Walima Alizeti kutokea kule Singida.
Kwa sisi hawa Mungu atusaidie tusikuifuka.
Nani kudondosha alama tatu?
Unajua hamna kitu kizuri kama kumtengenezea Yanga hamu.
Lakini pia kwa upande wa Young Africans wako wachezaji ambao walishawahi kukipiga wakiwa wakitumikia Singida Black Stars, lakini kwa zamani ilikuwa Ihefu kwa maana ya nyota kama Duke Abuya, lakini pia Khomein Abubakar naye pia alitokea huko.
Hawa wanatutengenezea hamu. Na wanawaambia mashabiki na wanachama wa Yanga tupo kwenye vita. Na inapokuja vita maana yake hatutaki kuchagua silaha. Hawa wametutengenezea hamu ya vita. Tutakwenda kupambana nao kesho.
Hapo kesho wanakutana wakiwa katika majukumu tofauti, timu tofauti.
Asante mdogo. Msimamo sijautazama.
Nani atakwenda kuzidondosha alama tatu katika dimba la Amani Complex?
Kesho muda kama huu ndio nitaanza kuangalia msimamo. Na waandishi mniulize kesho baada ya mechi msimamo vipi, lakini sijautazama bado.
Kumbuka kwamba Singida Black Stars endapo atakosa kushinda katika mchezo huu, basi atakuwa ametoka katika ile nafasi ya kwanza ya msimamo wa ligi. Lakini naona hapa Maxi Mpia Nzengeli akisalimiana na mchezaji mwenzie wa zamani huyu wa klabu ya Young Africans Joseph Guede, mshambuliaji huyu wa Singida Black Stars, wakisalimiana mawili matatu. Hii ni football na haya mambo kama haya tumezoea kuyaona sana ndani ya ligi yetu, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Endelea kufuatilia PMTV, tuko hapa kukujuza taarifa.